Ni sawa? Kwa hivyo sasa hivi hatuna mambo mengine hapa, ni kitengo cha kutoa zawadi kwa bwana harusi na bibi harusi. Hicho ndio kitengo cha kwanza, kutoa zawadi kwa bwana harusi na bibi harusi. Kwanza hasa ni kwa bwana harusi ama bibi harusi, sorry, ni kwa bibi harusi wote wawili. Kwa hivyo yule naye ambaye ana zawadi ya bibi harusi sawa, yule ambaye ana zawadi ya bwana harusi sawa. Ndio maana nataka mrudi nyuma ili kila mmoja aone zawadi zinazotoka. Mrudi nyuma, mrudi nyuma, tuone zawadi zitakavyotoka. Kwa hiyo watu wanarudi nyuma na watakuja ndani. Hey. Haya. Kwanza mila na desturi huwa tuna wale ambao watu wako hapa hapa usoni. Kwa hivyo tunataka mama. Sawa. Haya, mwambie mama basi, mwambie mama. Ubaya hamtaki kutuonyesha kwa makofi. Hamtaki jamani. Ah. Ano mayo na nakoka aganyera gere.
Amba ni sherehe hii na huruma. Vitu viwili hivi, almawadda wa rahma, mapenzi na huruma, ndivyo vitu ambavyo vinajenga upendo ndani ya nyumba. Bwana kumhurumia bibi, bibi kumhurumia bwana, bibi kuwa na mapenzi na mume wake, na mume naye kuwa na mapenzi na bibi yake. Vitu hivi viwili vinajengwa ni kitu kimoja, kinaitwa ushauri al-istishara, kushauriana ndani ya nyumba. Mke na mulume ni lazima ashauriane. Kunacha musana vino hundahendaje kiramuko, nenda kazini mino na undakala wa nyumba utafanya vio ndakwenda mndani. Kushauriana ndiko kitu ambacho kinafanya mapenzi yatadumu mpaka tunakufa kuzikana. Ndoa ni kwamba umuhimu wa ndoa katika sheria ya Kiislamu, kuoana kwa wema na kuachana kwa wema ni kufa kuzikana. Bibi anamzika mumewe, mume anamzika bibi yake. Huku ndiko kule kuoana kwa wema na kuachana kwa wema. Katika sheria ya Kiislamu hakuna ndoa ya machifu, wazee wa kwa miji, kwa madio, kwa makadhi, hakuna. Yakiwashinda nyinyi ndani ya chumba chenu, mkiyatoa nje ndoa imevunjika. Yakiwashinda ndani ya chumba chenu, varanda hadi ukumbini, yakishatoka nje hakuna tena cha ndoa. Kwa nini? Ni nyinyi wenyewe. Mwenzangu, nimekosea, nisamehe. Ahlan wa sahlan, tumesameheana, amekwisha. Bibi yangu, ni kweli nimefanya kosa, mke wangu nisamehe, ni kweli mume wangu, yamekwisha. Hivi ndivyo ambavyo yatafanya ndoa itadumu milele kwa milele. Si tutumie ile neno ya Kimijikenda, mimi ni mimulume mu nyumbani, kigombacho chichogomba ni mimi. Utakuja kulala na nyoka ndani ya nyumba na usijue kwamba nyoka yuko ndani ya nyumba, kwa sababu umesema kila kitu ni chako wewe. Katika sheria ya Kiislamu hakuna hiyo kitu. Kitu ni kushauriana, kujenga penzi na lile haba na huruma. Mambo haya yanapatikana katika ndoa, basi alhamdulillah Jukuu, tutalebwekeza na kadha wa kadha wa kadha. Rehema ya Allah itakuwa ndani ya hiyo nyumba. Walakin nyumba hiyo ikianza kuwa na milango miwili, bibi na mlango wake, bwana mlango wake, hamna cha ndoa. Ndugu zanguni, ndoa huwa na huruma ya Allah. Allah huinyunyizia baraka na rehema, na mapenzi hayo yanakuja endapo mimi na wewe, yani bibi na bwana, watakuwa wacha Mungu, watamuogopa Allah, wataifuata misingi ya Allah, basi ndoa hiyo itabarikika na mwishowe utakuwa mwisho mwema. Kwa ajili ya kuchoka na safari, mbwembwe na nini, sipendi nizungumze sana. Nitachukua nafasi hii kuomba dua ili kusudi bibi na bwana angalau waende wapumzike kidogo, ili kusudi kwa yale machovu wapate kutulia inshallah. Tunaomba dua. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alhu mawadda wal mahabba wan nur wal rahma wan neema wal baraka wa rizqan wasi'an halala tayyiba. Allahumma nakir min asqam wa nakir min as-sihri wa yunasi wal hasadi wal afriti min ash-shaytani wal jinn. Ya shafi ishfa'na, ya hafidh ifadna, ya nasru surna, ya razaq karima, ya Allah, ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana israf anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma shi'ta qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wal masir. Allahumma ahdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra ma qadait wa qina sharra ma qadait wa qina sharra ma qadait. فإنك تقضي ولا قضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ما تعاليت فلك الحمد قضيت ونسألك توب إليك ونسألك إليك. اللهم ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا انك تجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote ambao tumehudhuria katika nikaha hii na wale ambao inshallah wamezawadi, inshallah Mwenyezi Mungu awalipe maradufu inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah.
Haya, tunaendelea kidogo tupate ndugu yetu mwalimu pale, naye angalau kidogo, pisha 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 hapa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون، أي ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة. Ndugu zangu katika imani, hii leo ni furaha kubwa, wala sio siku ya huzuni, wala sio siku hii ya leo ya kuchoshana. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya ibada kubwa ambayo imetimia kwa ndugu zetu wawili hawa ambao Mwenyezi Mungu amewaunganisha kwa kalimatillah, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yaliyozungumzwa alikuwa yanatosha. Sheikh alikuwa amefika mwisho mpaka ametia na dua amemaliza. Sasa ni vile tu kwa kuwa nimetakwa nizungumze, lakini ningekuwa nimetosheka kwa yale aliyoyatoa. Lakini sasa ukitaka nasaha peana nasaha, huo ndio Uislamu unavyotuamrisha. Lakini pamoja na hivyo, khairul kalam ma qalla wa dalla, bora mazungumzo yawe mafupi yenye kueleweka, watu wajue kunazungumzwa nini, watu wafuate shughuli nyingine. Mimi tu ni kutoa pongezi mwanzo kubwa kwa watu wa Tsunza. Nafikiri mimi nataka kuwaambia ndio mwenyeji wa Tsunza siku hizi kwa sababu ya kwenda nkija tu kwenda nkija, lakini mimi sio mkazi wa Tsunza. Lakini tu kijiji cha Tsunza kilinipokea vizuri na nikakipenda na nakipenda na watu wake kwa jumla. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atudumishe katika hili inshallah.
Mwanzo tunashukuru mapokezi yenu mliotupokea kutoka jana tulipokuja mpaka dakika hii. Tunaona hali shwari, ila tu kama mgeni pengine amekukosea za kukosea bila kujua, tunaomba mtusamehe, lakini tuna imani ya kwamba nyinyi mmetutendea wema. Tsunza mwanzo, kitu cha kwanza tulikijua kwa sababu ya ndugu yetu Hassan, tumeishi naye sana Moyeni pale, tumefanya mengi naye kule Moyeni, na sisi nasi pia hatuwezi kuwa limetendeka Tsunza huku eti tumwache, lazima na sisi tushirikiane naye tuingie sehemu kama hii. Kwa hiyo jana tuliingia huku labda na lile, leo tumeingia na hili, leo tumeingia na lile. Hizi ndizo hali na ndiyo fitratul insani. Leo unakuja kwa raha, kesho unakuja kwa huzuni, kesho unakuja na furaha. Ndiyo hivi hivi ndiyo dunia. Hakadha dunia masaratuhu zaman saatuhu azman. Dunia ndio hivyo inaenda kugeuka, ikikufurahisha leo, kesho nakutulia huzuni, ikikutilia huzuni leo, kesho nakutulia furaha. Hakadha. Mimi langu ni fupi, kuwahusia hawa wanandoa. Nyinyi wanandoa wawili ambao sasa mko hapa sasa hii, kila mmoja hapo anahisi mwenzake ni almasi, kila mmoja hapo anamwona mwenzake ni halua. Lau mmoja leo atamwambia mwenzake nataka tu kulala kwenye mgongo, mtakuwa mko radhi, lala tu, kuna wasiwasi. Basi waumia huumii, lakini utasema leo mimi niko hapa, unasikia raha. Lakini raha hii inaenda itafikia mahali mtakuja kuzoeana kitabia. Kitu cha kwanza msomane, kitu cha kwanza msomane tabia, mwelewane, ujue huyu mwenzangu kitu gani kinamfurahisha, kitu gani hakimfurahishi, jambo gani analipenda, jambo gani halipendi, kwa sababu huko ndio kuishi.
Tunyamaze huko jamani, tusikize.
Ile husnul hushra ni kule kujuana tabia, huyu anaenda vipi, huyu anaenda vipi. Alafu katika nyumba ni lazima kuwe na mmoja awe ndio kauli ya mwisho, kuwe na mmoja kwamba ndio upeo, na kwa kuwa wewe ndio mambo yote, usiwe dikteta katika hiyo nyumba, kwamba kinachozungumzwa wewe unakanyaga, utaki kujua. Ama wewe nao uko pale ndani, lakini ukawa yule ambaye kwamba ndio ni kichwa, ukawa humsikizi, hakutoka na maisha ya ndoa. Kitu cha kwanza nikianza na dada, anza na dada ambaye ameolewa sasa ni bibi harusi, lakini tunatarajia baada ya miaka atakuwa mamake fulani, atakuwa na kizazi ambacho atakuwa ni akilee. Kitu cha kwanza ni ujue tayari hii boma uliokuja ni tofauti na boma uliotoka. Boma hii ina watu na desturi zao na mambo yao, na wewe nao unatoka kwenye boma yenu ina desturi zake na mambo yao. Vitu viwili hivi lazima uweze kuvipima vizuri, ujue mimi nimekuja hapa sahihi na baba yangu na mama yangu ndio, lakini leo hii kule ndio nakufanya ni wakwe zangu wale, lakini babangu na mama yangu yuko hapa. Kupata mapenzi ya mumeo ni kuhakikisha mama ya mumeo umemfanya kama mamako mzazi, utapata mapenzi ya mumeo. Mapenzi ya mumeo utayapata ikiwa ndugu zake utawakaribisha, uwafanye kana kwamba ni ndugu zako, mapenzi utayapata. Lakini ikiwa wewe unacheka kwa mumeo lakini wengine hawafai, hautolipata haba kwa mumeo, na itakuwa ni haraka kuvunja ndoa yako, waliyadhu billah. Kwa hiyo kitu cha kwanza ujue wewe mke, mapenzi yako makubwa kuyavuna kwa mumeo ni kuona familia yako umeiweka vizuri. Mumeo aliyekuoa ujue ni mume alikuwa ameoa, Mungu hakumwajalia kwenda mbele, amepata kizazi. Mapenzi yako makubwa ni hicho kizazi alichokiacha, ukibebe kama chako kilichotoka tumboni mwako, utapata mapenzi yote ya mumeo. Ukija ukianza kuwabagua hao watoto, ndio itakuwa ni chanzo cha wewe kukosa mapenzi kwa mumeo. Kwa hiyo hizo njia hizo uziangalie. Mume anakosea, mke anakosea. Wakati mume wako amekosea, usimfungie kibwebwe na kumtukana mbele za halaiki. Mko na nyumba, ingieni ndani ya nyumba, kazungumze uchungu wako wote ndani ya nyumba, lakini usitoke nje kuja kumkaripia mume wako, utakuwa umechupa mipaka na hata kuelewa. Mume anaweza kufanya kosa, lakini kwa kuwa ni mume na wewe unaona amekukwaza na ukamwambia, lakini ukajua huyu pamoja na kwamba mimi amenikosea, lakini nikimwambia huyu hatonifahamu. Tafuta njia ya uslubi. Ahache twakiduruma aha na tabia mwenga simanya ni haya wala simanya ni yani mchetu kumwiha mlumewe mlume wangu mmichina nataka hiri anaona matusi Ukaweza kumwambia. Baha ye mlume anaweza kumwiha mchewe mwaka we, lakini ye mlume mchetu kumwamba mtumiawe mlume wangu anaona ngumu. Riri neno mlume wangu bona mwenga wamba izingatiwayo iratu ngu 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 iratu ngu ndio iratu ya mwisho tu ngu ndio izingatiwayo. Unaweza kwamba mlume, unaweza kwamba mlume wa Mose, mlume wa Luvuno, mlume wa Kiko, wa Manyongwani, lakini kitu kama tu mlume wangu iratu ngu ikamwika wewe na uwe hilo, hata kama iko na hasira tu ngu inamreha wewe. Kweli mume wangu umenikosea, lakini kama mimi nitakuwa nimekuona labda nimekwenda mbali, na kuomba unisamehe mume wangu, hili ninalolizungumza tuliafikia. Mimi leo naona umenikosea kwa hili na hili. Kama ni mume wa kufahamu atakwambia ni kweli, wanadamu wanakosea, naomba unisamehe. Lakini akija juu na wewe hauna ruhusa kwamba na wewe twende juu kwa juu, rudi chini, basi kama nimekukosea pole, yaishe, lakini nimemwambia. Lakini la uwezikosera uwe na mimi zikosera, hiyo haitojenga nyumba. Lengine, mume wako anatoka safari, hata kama una maswahiba wangapi hapa, enuko ukampokee mume wako. Ana chochote mkononi ukampokee, hana ukamsalimie, ndiyo sheria inavyokuambia. Lakini wewe unasongwa bora tuko ngoro samairi tu kumanya ladha karema unasupa tu nini kusana mimi ndarikaga kwa hiyo, lakini uchiona kagura chizi pepa baguna mamna samaki ndio vya mairi acheza kana roro sini kambara yuya mino hautopata mapenzi. Kwa hiyo nazungumza na wewe dada mwanzo, wewe ujue mumeo wakati anapokuwa anakuja ndani ya nyumba, wewe unatakana umjue mwanzo, umsome yuwaje, yuko vipi, mbona leo yuwaje yuko halili, leo hayuko sawa. Twende ndani, mume wangu karibu ndani, mpatie chai, muulize mbona leo uko hivi? Ah, mimi pole basi, hapa ndio mwisho, tulia. Mume huyo atakupenda. Lakini ankasirika yuwaje, naona ukakunza uso ndio zipanga. Sasa wewe ukarea au hautopata kitu ambacho kwamba kitakuwa ni siri yake, atakwambia. Kwa hiyo uchunge sana mipaka yako kama mwanamke. Nikirudi kwa mwanamume ili nimalizie adhana inaadhiniwa. Usikize adhana nimalizie, hata kama na robo tutaswali. Nikimalizia kwa bwana harusi ili tukawahi kuswali. Bwana harusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na wahusieni sana nyinyi kuwahusia wanawake mambo ya kheri, kwa sababu hao khuliqna, wameumbwa wao na ubavu ambao kwamba uko jongo. Ubavu siku zote uko jongo, na ukitaka kuunyosha utauvunja, na ukiuacha hauachi kuwa jongo. Kwa hiyo wahusieni wanawake mambo ya kheri. Huyu mke anakuwa mzuri ukiwa mzuri wewe. Huyu mke anakuwa mbaya ukiwa mbaya wewe. Kiasi ifikie mpaka mwanamke aweze kumnyima mama yake vya chai, umeanza kumnyima wewe. Wewe ndio utakuwa umemnyima. Huyu akija huwa hajui pale watu wanaenda vipi. Kwa hiyo zile hatua ambazo utazipeleka wewe ndio utakazisoma. Kama ujisikira mtu akamba hodi ni yake Zakari akasikira kungu ya chapati, yule anakutsapauka. Sababu mwanamke siku zote anapoenda kwa mume, ikala mlume ni mkulima andarimata amshinde ye mlume. Kikala yu mlume ni mvivu, yananyamo nyumbani. Sambunda anambira uwe wa mvivu yakanya tete tete mvivu ni yake. Kwa hiyo vile utakavyokuwa wewe ndivyo atakavyokuwa mkeo. Kwa hiyo mkeo kuongoka, kuwa ni mwanamke wa Kiislamu, kusimamisha ibada ni akuone wewe mipangilio yako inaenda vile. Kupenda familia yako ni wewe mwenyewe upende familia yako. Ukikosa hivyo tu utakuja kusema napata mke mbaya kama mimi, lakini mbaya ni wewe. So nataka uchunge sana mke na namna unavyoishi navyo anakusoma. Ukiwa mkarimu, yeye anakuwa mkarimu kushinda wewe. Ukiwa mtu ambaye kwamba hueleweki, na yeye anakuwa haeleweki zaidi. Lakini basi wahusieni wanawake mambo ya kheri. Unachovaa wewe, ukivaa katika sheria inakwambia ukivaa wewe, mke naye avae. Ukila na yeye ale. Usikale kwa firo mwalimu kitia suti kivya sukuli, unasukula 500 ukifika kwa ya nyama choma, uchuya kuno kwa yakari cha chimalawari tu. Paka mtoto na vironda vya mromo, lakini wewe mwenyewe ukifika kuro nalo cheza wani hamba mnotumia mtu mtumi kafa. Uso mwana menzo lakini kwa chitoni.
Kwa hiyo ukarichaka yatawe na kitu, lakini wewe unamvuna kwamba mtumikafu. Kwa hiyo huyu mke umlee kama ulivyosomewa shairi kule. Shairi limesomwa hasa lilikuwa lako, si la mwingine. Kwa hiyo utakapokuwa mzuri wewe, huyu anakuwa mzuri. Ukae ukijua mimi na mke, nkila na yeye ale, nkivaa na yeye avae. Kukoseana kupo. Wewe nao ukikosewa usikale kuno konze ukokala tapa inangira mpaka nakuona mikono tu ana manyoro tina kabaratu. Sio nyumba, sio nyumba itakanavyo. Ingia pale pale ambapo kwamba huyu akienuka hapo utampeleka mahali ukamwambie haya baba ndio baba ndio fukoni baba baratu fukoni baratu sikolana ni kuko dinyani bapigane kuko mkituluka konze kakasira. Hayo ndiyo maisha. Lakini yule anazungumzia kule, yule anazungumzia kule, itakuwa sio suluhu wala itakuwa sio maisha ya ndoa. Kwa hiyo wanandoa wetu tunawaombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu awazidumishe ndoa kama hii, awapatie kizazi chenye manufaa ambacho kitakuja kupenda Uislamu na kitakuwa ni kielelezo katika jamii. Mkubwa mdogo, wote wawe wanaheshimiana. Mkiheshimiana, maisha ya ndoa yatakwenda vizuri. Mlume visirisiri ndani ya nyumba vya votivoti kavinda kudzenga ni mchao iye yozo tona mtatu wanjino ukamenza ng'ambe we mjangu mkweli, lakini he nkona mutu tena takana minenje siwabi nambazi mimi vyono navyo mimi vombe, lakini wona ng'amba uwona kureha na yena mreha kidza baba kunda mhudumikia wo kwevunza yo nyumba. Mnazungumza mambo yenu kwa sawa, pole pole mnafikiana. Kwa hiyo mke asikize mumewe na mume naye asikize mwenzake. Hayo ndiyo maisha. Kwa hiyo nawashukuru nyote wanandoa, Mungu awabarikie. Watu wa Tsunza, Mwenyezi Mungu awajaze baraka, mtoe vizazi vyenye kufahamika, vyenye kupenda Uislamu. Tuweni pamoja insha Allah. Leo nimekuja kwa harusi, siku nyingine nitakuja kuja kutembea kwa watu wa Tsunza, nile samaki. Jana nilikula samaki sana, hata hiyo ng'ombe ilikuwa sikuisikia mtamu kama vile nilivyokula samaki. Kwa hiyo huku nakupenda kwa sababu ya bahari. Waweza kuniona. Ndio tafuteni kiplota kuja kuishi. Wabillahi tawfik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wa la maridan illa shafaita, wa la 'ailan illa ghanayta, wa la 'asiran illa yasarta, wa la karban illa nafasta, wa la hajata min hawaij ad-dunya wal akhirati illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimina wa dhil ash-shirka wal mushrikina wa tawaffana al-muslimina والحقنا بالصالحين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك اللهم فيكم.
Huyo bwana amechelewa.
Mr. Makumba na Charo.